Naam, karibu tena na asante kwa kuendelea kwa nasi. Moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukikujuza ni kuhusiana na Azam TV Max. Unaweza kuipakua kutumia Google Play Store ama App Store na ukapata huduma mbalimbali kupitia application hii, na inaweza ukaitumia katika simu yako ya mkononi ama simu janja ama kifaa chako cha kielektroniki. Tutafahamu hapa kwa kina ni kwa namna gani unaweza ukafanya hivyo zaidi tukizungumza na Lilian Mbaga pamoja na Hafidh Swai, wote hawa wakiwa wanatokea katika ofisi zetu za masoko kutoka Azam Max ama Azam TV Max. Karibuni sana. Karibu Lilian, karibu Hafidh.
Asante.
Shukran sana. Watu wamekuwa wakisikia kuhusiana na Azam TV Max na tumekuwa tukiendelea kuwajuza namna gani ambavyo wanaweza ukaipata, lakini Azam TV Max yenyewe, Lilian, ni kitu gani?
Asante sana Hilda. Azam TV Max ni huduma ambayo inamwezesha mteja kupata huduma ya channel za Azam TV na channel nyingine za ziada kwa kupitia smartphone. Na kama unamiliki pia tablets au iPad unaweza ukapata channel hizo. Ndio.
Na kukiwa na mteja mpya na anataka kutumia, anafanyaje? Anaipataje?
Mteja mpya anayetaka kutumia Azam TV Max anatakiwa afate taratibu hizi tu kwa urahisi. Atatakiwa kufanya usajili. Kwa wateja wanaotumia Android wataingia kwenye Play Store na watadownload, na kwa wateja wanaotumia Apple Store wataenda kwenye, wanaotumia iOS wataenda kwenye Apple Store, na atatakiwa kufanya usajili. Kwanza atatakiwa kuchagua lugha kama ni Kiswahili au Kiingereza. Baada ya hapo atabonyeza channel yoyote ile ili kuingia au kuanza usajili. Ataweka namba yake ya simu na baada ya hapo atatumiwa message yenye namba maalum ambayo tunaita OTP, ile one time password. Hiyo namba hakikisha iko hewani, na atahitajika kujaza taarifa zake, atajaza majina yake kwa usahihi na atatengeneza nywila au password au neno la siri kwa tarakimu zisizopungua 6. Na baada ya hapo anaweza kaendelea kunufaika na huduma zetu.
Na ni mteja wa aina gani ambaye anaweza kutumia hii app ya Azam TV Max?
Mteja yoyote ambaye anamiliki kifaa cha smartphone, simu janja, tablet au iPad, na kwa wateja wa Android ambao wanatumia simu zao lazima ziwe na version 5.1 ili kuweza kusupport app, na kwa wateja wa iOS lazima iwe na version 11.0. Azam TV hatuchagui wala hatubagui. Kwa hiyo wateja wote wanaweza kupata huduma zetu.
Na kwa yule mteja ambaye hana kisimbuzi cha Azam, Hafidh, ni kwa namna gani anaweza akapata huduma hii?
Ya, kama dada Lili alivyosema kwamba Azam TV hatuchagui, hatubagui. Ni kwamba tunafahamu tuna wateja ambao wana visimbuzi vyetu, lakini kuna wateja wengi ambao wanatamani kuona huduma zetu lakini hawana visimbuzi vyetu. Hasa Azam Max ipo kwa wote. Mteja ambaye hana kisimbuzi, kwa maana bado hajamiliki kisimbuzi cha Azam TV, anaweza kuingia kwenye Play Store aka download kwa maelekezo ambayo tayari yameshatolewa, akakamilisha usajili, kwa sababu usajili hasa utatumia namba yako ya simu, na mtu yoyote ambaye ana smartphone tunaamini ana namba ya simu. Baada ya kujisajili, ambacho anapaswa yeye kufanya ni kulipia kifurushi ambacho kipo ndani ya Azam Max, na kwa wateja hawa tuna vifurushi vya aina tatu. Kifurushi cha kwanza ni silver ambacho kwa mwezi ni 20,000 tu, na kifurushi cha pili ni gold ambacho ni cha juu, kwa maana silver kinampa mteja channel zaidi ya 30, lakini gold ambayo ni 25,000 kwa mwezi anaweza kupata channel zaidi ya 40. Kwa maana endapo labda anataka kutazama mechi ya Yanga na KMC, hivi vifurushi vyote viwili vinamwezesha. Na hivi karibuni pia tumeweka kifurushi kipya ambacho kinampa mteja chaneli za Kiarabu. Kuna wateja wengi pia ambao wanapenda mahadhi hayo. Mteja anaweza kalipia kwa mwezi shilingi 2,400. Kifurushi hicho kinaitwa Rotana. Kwa hiyo mteja katika vifurushi vyote hivi vitatu, huyu ni mteja ambaye hana kisimbuzi. Ana uwezo wa kupata chaneli zetu kupitia simu yake.
Vipi sasa yule ambaye tayari ana kisimbuzi na angependa pia kuwa na huduma hii katika simu yake, inamlazimu kufanya malipo?
Kwa huyu tunaamini tayari ana kisimbuzi na ameshalipia kwenye kisimbuzi chake.
Hahitajiki kulipia tena mara ya pili, kwa maana ameshalipia kifurushi. Tuchukulie amelipia kifurushi cha Azam Lite cha 8,000 kwa mwezi au cha Azam Pure. Kwa kifurushi kile kile ambacho amelipia kwenye kisimbuzi chake, anachohitajika yeye ni kuingiza tu namba yake ya kadi kwenye Azam Max ili aweze kuona chaneli kama zile ambazo anazipata kwenye kifurushi.
Na kwa sababu tunafahamu kuna wengine nyumbani wana kisimbuzi kimoja tu, lakini unakuta yupo baba, mama, watoto wengine wameshafikisha umri wa kumiliki simu. Inakuwaje hapo?
Ya, na ndio maana tumetangulia kwa juu kwa sababu kisimbuzi kimoja kitatumika kwa mteja mmoja. Kwa maana ukishaingiza namba yako ya kadi, sawa, tunafahamu kadi ipo nyumbani, mnatazama wengi kwenye TV, lakini hii simu ambayo inamruhusu mteja mmoja mmoja kuwa na simu, basi huyu anaingia kwenye kundi la mteja ambaye hana kisimbuzi, na tumeshatoa option ya vifurushi ambavyo anaweza kuvilipia. Kwa maana akishaingiza kadi mtu mmoja kwenye akaunti yake, basi ile kadi inakuwa imetosha. Yani kwa maana mteja mwingine ambaye atataka kutumia ile kadi hatoweza. Atatakiwa tu kulipia kifurushi either silver au gold, au kama anapenda hizo channel tulizosema za Rotana, basi atalipia ili aweze kuona. Na kwa mteja ambaye ulisema ambaye ana kisimbuzi, utaratibu ni mwepesi. Kuna kufungua channel na kuweka kadi, lakini kama anashindwa hapo anaweza kufungua Azam Max kwenye simu yake akabonyeza sehemu ya more au zaidi, kuna nukta tatu chini kulia, itampeleka kwenye kipengele hicho cha more. Atabonyeza sehemu ya jina, itampeleka sehemu nyingine, atachagua sehemu ya smart card ili kuweza kuingiza namba yake ya kadi.
Hapo hapo kuna kitu umegusia kuhusiana na mteja ambaye tayari kama ni mfano nyumbani kisimbuzi kipo kimoja na mtu mmoja ndio anatakiwa aingize taarifa zake.
Ndio.
Labda yule ambaye anamiliki hicho kisimbuzi si ambaye aliingiza taarifa zake, yupo mtu mwingine aliingiza. Kuna utaratibu wowote wa kubadilisha ama kumtoa yule ambaye aliingiza taarifa zake na kumweka mwingine ambaye sasa pengine ni mtu mmiliki?
Ni sahihi, kwa sababu kadi unaiweka kwenye akaunti. Kwa maana una uwezo pia wa kuitoa kwenye akaunti moja ukaiweka kwenye akaunti nyingine. Kama ni mtu ambaye unamfahamu, bwana, mimi nilikuwa sina smartphone wakati nanunua kisimbuzi, wewe una smartphone ukatumia kadi yangu. Sasa bwana, nimepata smartphone, nataka sasa nitumie mwenyewe huduma yangu kwa kuwa nalipia. Unaweza ukaingia kwenye akaunti yako sehemu ya more au zaidi, ukaenda sehemu ya jina, sehemu ya smart card, utaona kadi yako, lakini pia utaona sehemu ya kufuta kadi. Ukishaifuta ili mmiliki aitumie. Lakini tuchukulie mimi mmiliki sijui ni nani ametumia. Inawezekana tu mtu kaja akakuta namba yangu ya kadi nilikuwa sijaitumia, akaingia akaitumia. Huyu itabidi atutafute na tutatoa namba yetu ya huduma kwa wateja. Akitutafuta sisi tutahitaji tu uthibitisho, kwa sababu mtu yeyote anaweza akasema bwana, kadi yangu imetumika, namba ya kadi, akataja namba yako ya kadi. Tukiitoa kwako bila kuthibitisha kwamba huyu ndo mmiliki, tutakuwa tunakukosea wewe. Kwa tutakachohitaji unaposema namba yangu ya kadi imetumika, sema namba yangu ya kadi imetumika na toa uthibitisho kwamba hii ni namba yangu ya kadi. Uthibitisho ni kama kitambulisho kwamba kinaonyesha majina ya usajili kwenye ile kadi ni sawa na yako. Sisi tukijiridhisha kwamba hii kadi ni ya kwako, tunaitoa kwa yule mtu.
Lilian, mtu anaweza akawa na wasiwasi akisema sasa zile channel ambazo kuna channel zake pendwa alikuwa anaziona kwenye television kupitia nyumbani, unakuta ama kazini au sehemu yoyote, atazikuta huko kwenye Azam TV Max ama kutakuwa na utofauti wa channel?
Chaneli ambazo amelipia kwenye kifurushi chake, kama amelipia Pure ataona chaneli za Pure, kama amelipia Plus ataona chaneli za Plus. Kwa mfano, mteja ambaye amelipia kifurushi cha Azam Plus anapata kuona channel ya History, anapata channel kuona National Geographic World, National Geographic, ndizo ambazo ataziona kwenye application yake. Na mteja ambaye amelipia Azam Sport 1, Azam Sport 2, Azam Sport 3, na maana kalipia mteja huyu Plus 23,000. Mpira wa kesho wa KMC na Yanga atauona. Na mteja ambaye amelipia shilingi 35,000 kifurushi cha Azam Play ataweza kuona ESPN 1 pamoja na ESPN 2, na kule tunaonyesha michezo, tunaonyesha mpira wa kikapu NBA ambao ni maarufu sana, tunaonyesha ligi nyingine kama Eredivisie, kama Scottish Premiership, Belgian Pro League pamoja na Turkish Super League. Na kuna chaneli nyingine ambazo mteja anakuwa amezilipia kwenye kifurushi chake, nyingine chaneli za watoto. Kuna Cartoon Network, kuna Boomerang, kuna Fix and Fox, Baby TV ataziona kwenye app. Kwa upande wa burudani na mziki kuna MTV Base, kuna BET, kuna Wasafi, namna hiyo. Lakini upande pia wa breaking news kuna channel nyingine pia ambazo anaweza kaziona, kuna CNN, kuna France 24 Africa News pamoja na Al Jazeera. Zote hizo mteja anazipata, kwa hiyo kuna manufaa. Ingawaje kwa mteja huyu ambaye amelipia kifurushi kuna channel za ziada ambazo yeye hataweza kuziona, atahitajika kulipa shilingi 3,000. Kuna zinaitwa Real PX, kuna Real PX Film, kuna Real PX Comedy, kuna Real PX muziki ambako kule kuna Real PX Action ambako kule kunaonyeshwa burudani mbalimbali. Hicho atatakiwa alipe shilingi 3,000 kwa muda wa mwezi mmoja.
Kwa yule ambaye ana kisimbuzi ameingia kwenye Azam Max app.
Yes. Yes. Kwa yule ambaye hana umiliki wa kisimbuzi cha Azam TV, yeye zile chaneli ambazo nimetaja, yule mwenye kadi atalipia, yeye atazipata bure kwa kile kifurushi ambacho atakuwa amelipia, either ni gold au ni silver.
Ndio, na umetaja neno manufaa hapo.
Ndio.
Mtu atanufaika vipi atakapokuwa amepakua Azam TV, Azam Max? Ndio.
App yetu kwanza ni rahisi kuitumia kwa maana ya muonekano, ile menu namna ilivyokaa, zile bar, kwa lugha nyepesi kabisa
Ndio. Ndio.
Haikupi ugumu wa kutumia.
haikupi ugumu. Kwa mfano hapo kwenye kukupa ugumu, afu nitakuja kwenye faida.
Ndio.
Unaweza ukafanya self service mwenyewe kwenye app yako. Utaenda pale chini kuna sehemu imeandikwa more au zaidi, utaenda sehemu imeandikwa msaada, na pale chini kutakuwa na icon tatu. Moja ni ya email, nyingine ni ya namba ya simu ya customer care, huduma kwa wateja call center, alafu kuna icon nyingine ya WhatsApp ambayo inakupeleka moja kwa moja kwa huduma kwa wateja kwa upande wa app. Lakini unaweza ukaangalia highlights za mpira. Kwa mfano mechi ya jana ya Simba na Azam, unaweza ukaangalia highlights.
Ndio. Okay.
Mambo yalivyokuwa.
Ndiyo. Mambo yalivyokuwa, unaweza ukaona highlights.
Ndio.
Lakini kingine pia unaweza ukaangalia marudio ya tamthilia kama Zahanati ya Kijiji, Saluni ya Mama Kimbo.
Umeikosa pale, labda ulikuwa bize.
Labda ulikuwa barabarani ukashindwa kutoa simu yako, kwa sababu faida kubwa ya Azam TV Max App ni kuangalia wakati wowote, pahala popote, ukiwa kwenye daladala, unapika, unafua, unaweka simu yako pale, hakuna kisingizio.
Kwa hiyo hakuna kisingizio sasa hivi. Ndio.
Unaweza ukaona muda wote. Lakini unaweza ukaangalia, ukasikiliza redio yetu pendwa ya UFM, iko pale, ni bure kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na swala lingine tunawakaribisha, ni faida kwa makampuni, mashirika na taasisi waweze kuleta matangazo yao, kwa sababu una bidhaa yako au huduma yako ambayo unaitoa ina uwezo wa kupata viewers, watazamaji
Ndio.
Watazamaji.
zaidi ya milioni 1, kwa sababu ina downloads zaidi ya milioni 1 app
Okay.
Ambao mpaka sasa wanatumia na zaidi pia
yetu. Ndio wanatumia.
Hakika wameturahisishia sana, kwa sababu ulikuwa unashangaa mtu labda akiwa kwenye daladala ana switch redio yake anakuwa anasikiliza, lakini wale ambao wanataka kufuatilia Morning Trumpet na uko kwenye daladala inabidi uwahi kazini, inakuwa vipi?
wanaongezeka.
Kwa hiyo sasa hivi mambo yamekuwa mazuri sana.
Na watu wengine unakuta uko anakuambia sasa kipindi cha asubuhi nakosa au nachelewa.
Na hicho anachokisema sio Tanzania peke yake, kwa maana hata wateja ambao wapo nje ya nchi, kwa sababu tunafahamu labda kwa redio UFM kwa sasa masafa yapo Dar es Salaam, lakini kuna Watanzania wapo nje ya nchi.
Okay. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu anachofanya amesajili ni kuingia tu kwenye Azam Max anapata channel.
Hata wale wateja ambao, samahani, hata wale wateja ambao hawatumii huduma ya Azam TV na amesajili hivyo kwenye application yetu, ana uwezo wa kuona tamthilia zile za mwanzo kabisa ambazo zilikuwepo kama Saluni ya Mama Kimbo kuanzia episode ya mwanzo kabisa.
Ndio. Ndio. Oh.
Ambazo sasa hivi zipo nyingine kwenye
Sasa hivi
Yeah.
television.
ziko mpya na zile za zamani anaweza kaona kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya mwisho.
Hata hii zahanati ya kijiji au fungu langu
Kama hakuanza nayo siku ya
Hakuona
hakuanza naye,
kwanza.
mwanzo,
wana amenunua leo kisimbuzi. Sasa Azam Max ina rahisishia bwana, hii ilianzia huku episodi ya kwanza
inakupa faida hiyo.
I see.
Ndio.
Mpaka ya mwisho.
Nimeipenda sana hiyo.
Kwa menu inakuwa ya kwako, ni wewe tu kufanya uchaguzi.
Sasa kuna ndio. Ndio unapakua unachokitaka. Ni kama vile umewekewa jokofu nyumbani.
Ndio.
Sasa unachagua uchukue kipi kwa sababu haviozi.
Kwa wakati gani?
Uchukue nini wakati gani? We ni kupasha tu kiporo chako ama nini lolote pale. Sasa kuna wenzangu na mimi wasaulifu.
Sahihi.
Zile nywila ama password, yani akiweka asipoandika sehemu tu, akihitaji kuweka mambo sawa tayari kesha sawa. Katika Azam Max mambo yako vipi?
Huku mambo iko huku kwanza. Kwa sababu mteja huyu Dada Lili amezungumza kwamba application ya Azam Max imetengenezwa au inafanywa iwe rafiki kwa mtumiaji, user friend.
Ndio. Ndio.
Sasa mteja anapojikuta kwamba mambo mengi, bwana nimesahau password.
Ndio.
Yeah.
Huyu anashindwa kuingia. Kama anataka kutazama channel UTV anashindwa kuingia, anataka kusikiliza UFM anashindwa. Sehemu ya kuingia pale pale imemwandikia neno umesahau password. Yani nimesahau, yani inasema bwana nimesahau password.
Inamuuliza.
Bonyeza hapo. Nimesahau password. Sehemu inayofuata utaingiza namba yako ya simu ambayo ulisajilia. Utatumiwa ujumbe mfupi wa OTP ili kuthibitisha kwamba namba ya simu hii ni yangu. Kwa sababu inawezekana Bwana David nimeingiza namba yako. Najua wewe una kadi kwenye au umelipia kifurushi cha silver. Nasema huku sijui password yako, si ndio? Bwana nimesahau password. Hapo inaniambia weka namba ya simu, naweka namba yako.
Ndio.
Kama ingekuwa inanipeleka tu sehemu ya kutengeneza password mpya, ingekuwa kweli ni user friend lakini sio secure. Si ndio? Sasa inalinda pia taarifa zako.
Okay, ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikiingiza namba ya simu itanitumia message, ujumbe mfupi, una namba, una code. Zile kodi nikiziingiza inathibitisha aha, wewe ndo mmiliki wa hii account.
Okay.
Kwa hiyo sehemu inayofuata itanipa option ya kuandika password mpya, nitakuwa nimeshakamilisha. Na kama mtu unajifahamu kwamba password ni changamoto, tunakushauri utengeneze password ambayo ni ya siri, iwe siri lakini iwe rahisi kwako kukumbuka.
Okay. Rahisi kukumbuka.
Isiwe swala la kila siku. Inawezekana muda ambapo unataka huduma ukajikuta unachelewa sekunde 5 ngapi kwa ajili tu ya kurekebisha password.
Kwa hiyo ni rafiki na salama.
Ni rafiki na salama.
Asante sana.
Na
Mambo ya Azam Max ya.
Ndio Lilian.
Ndio.
kwa kuongezea hapo, swala la kusahau password limekuwa kama changamoto kidogo.
Ndio.
Ningependa kuwatoa hofu.
Ndio.
Mteja ukisahau password, utafata taratibu kama ambazo amesema Hafidhi. Lakini naomba nikukumbushe, watu wengi sasa hivi wanatumia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram au Twitter.
Ndio.
Ukisahau password moja ya mitandao hiyo niliyotaja, hauwezi kutengeneza akaunti mpya. Kuna sehemu pale forgot password. Ndiyo, kwa hiyo usikimbilie kutengeneza akaunti mpya.
Kwa sababu mtu anaweza akasema kwa sababu amesahau basi ngoja nitengeneze upya nianze upya tena.
Ndiyo, na changamoto ni kwamba mtu akiona Azam TV Max nimesahau password, anahisi kama ni kitu ambacho hakiwezekani tena kutengeneza nyingine, ingawa pale chini pale ameandikiwa tayari. Ndiyo.
Vipi pale mtu ana maoni, ana swali la ziada? Kuna watu wengine ujue mpaka mimi nitaridhika pale ambapo nitapata mtu wa kuongea naye, licha ya kuwa kuna huo uwepo wa kujihudumia mwenyewe. Ukiwa na maoni, ukiwa na maswali ya ziada, ni vipi naweza nikafikia kwenye Azam Max?
Endapo una swali lolote kuhusiana na Azam TV Max App au una changamoto au una ushauri, unaweza kutufuata kupitia namba nitakayotaja. Ni hii namba ni ya WhatsApp peke yake. Tena itakuwa ni rahisi kukuhudumia vitu vingine kwa sababu unaweza hata ukatuma screenshot na tukajua tatizo ni lipi.
Liko wapi?
Ndio. Namba ni hii hapa, ni 0677 99 66 44.
Pengine uweze kurudia tena.
0677 99 66 44.
Tena rahisi. Umeshika David.
Ya, na hichi pia alisha akizungumza mwanzo kwamba
Ndio.
Ndio.
ukiingia kwenye Azam Max yako, ukienda sehemu ya zaidi kwenye zile nukta tatu chini kulia,
Ndio.
Namba yenyewe
itakuonesha pia kwamba kuna sehemu ya msaada.
ipo.
Kwa hiyo ukibonyeza pale, ukibonyeza ile icon ya alama ile ya WhatsApp, itakupeleka moja kwa moja kwenye hiyo namba. Kwa hiyo yani utaanzia huko huko.
Ndio.
Na ukitujulisha basi sisi ni wepesi zaidi kukusaidia.
Na Hafidhi, nilichokipenda kwa hiyo namba, mtu wa nje ya nchi angeanza kusema sasa sisi wa nje ya nchi tutafanyaje?
Ehe, sasa yeah.
Ni rahisi, ni WhatsApp.
Popote pale unapiga simu yako ama unawasiliana na Azam TV Max. Mambo yanaenda vizuri sana.
Ya, na hii ni ya kutuma ujumbe. Mtu mwingine anaweza akajua ya WhatsApp basi akapiga. Hapana, tuma ujumbe, tuma screenshot, tuma voice note. Tutasikiliza, tutaona, tutakuhudumia.
Okay, sawa.
Wakati tunamalizia pia, nini ambacho mnahimiza zaidi wateja na kuahidi pia katika huduma ambazo watazipata za Azam TV Max?
Cha kwanza, lengo letu kubwa ni kuwafikia Watanzania wengi zaidi na kuweza kutumia huduma zetu. Tunasema Azam TV burudani kwa wote.
Ndiyo.
Sisi ni nyumba ya burudani na Azam TV Max mambo iko huku. Mambo iko huku kivipi? Tuna burudani, tuna michezo, tunaonyesha French Ligue 1, Bundesliga, Carabao Cup, Kagame, NBC Premier League, Tunaonyesha vitasa, tarehe 24 tuna vitasa.
vitasa.
Ngumi imenyoka.
Ngumi imenyoka, yeah.
Ngumi imenyoka ndio.
Kwa kuongezea, hasa mteja anaweza
Ndio Habib.
Azam TV, burudani kwa wote.